How do you expect him to perform the following day?
Tukiwa bado katika masuala ya uongozi, viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wameahidi kukosoa utendakazi wa serikali ya Ruto, wakisema hawatishiki kuwa kwenye upinzani. Viongozi hao wakiwa ni Martha Karua, Kalonzo Musyoka na aliyekuwa gavana wa Mombasa Hassan Joho wameyasema hayo katika hafla ya kuapishwa kwa gavana wa pili wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir. Hafla hiyo pia ilisheheni siasa za bandari, namna anavyotuarifu mwanahabari wetu Tobias Chanji.
I, Abdulswamad.
Ni rasmi sasa kwamba gavana wa pili wa kaunti ya Mombasa ni Abdulswamad Sharif Nassir baada ya hatamu ya aliyekuwa gavana wa kwanza Ali Hassan Joho kufika ukingoni. Mwendo wa saa 5 adhuhuri, wageni mashuhuri walikuwa tayari wamekusanyika katika bustani ya Mama Ngina kushuhudia uapisho wa Abdulswamad Sharif Nassir na naibu wake Francis Thoya. Baada ya Nassir kula kiapo, wanaazimio walizamia siasa wakisema watasalia pamoja bila kushawishiwa na serikali na kuahidi kukosoa utendakazi wa serikali ya Ruto.
Tusije hapa tukasema siasa zimeisha. La, kamwe haziwezi kuisha. Zile zimeisha ni campaign. Waheshimiwa maseneta na waheshimiwa bunge, mnajua mahali tunakutana kesho ili tujipange, kwa sababu hatuwezi tukubali kupangwa.
Niwaambie sisi hapa tuko imara, tuko nini? Imara. Na nyinyi wananchi, naomba muwe nini? Imara.
Sisi si watu wa kutishwa, sisi ni watu wa kusema ukweli.
Karua akirejelea nia yake ya kuelekea katika mahakama ya Afrika Mashariki.
Na kwa vile tuko na serikali ambayo ilinyakua, nasema ilinyakua sababu tuko na question mark. Tukaenda kotini, koti ikawapea, lakini bado tuko na maswali.
Siasa za bandari pia zilishamiri, viongozi hawa wakihoji kuwa japo shughuli za bandari zinarejeshwa kama alivyotangaza Rais William Ruto, wanataka kuwa na usemi mkuu haswa kuhusu masuala ya ushuru.
Fair share of port revenue in line with global practice.
Leo mimi nasema hapa nina furaha kwa sababu bandari imerudi, tumeelezwa hivyo, lakini tunataka tuione ikifanya nini kazi.
We want to see a free port. Bandari huru Mombasa ndio italeta manufaa makubwa, sio tu kwa Mombasa na Kenya hii peke yake.
Lakini tungependa pia kuona Mombasa County ikiwa na stake ndani ya bahari.
Japo Nassir amesema kuwa atafanya kazi na serikali, amesisitiza kuwa hili litafanywa kwa misingi ya kisheria.
Through the legally provided structure of the Intergovernmental Budget and Economic Committee.
Na baada aliyekuwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho kumpokeza kijiti gavana wa sasa Abdulswamad Sharif Nassir, ni ukurasa mpya ambao umefunguliwa katika kaunti ya Mombasa. Tobias Chanji, KTN News.